Oh, kisa, kisa.
Ndio hivyo ndugu yangu, pale nyumbani kila mtu ana utawala wake. Sasa mimi nataka nionyeshe kuwa maji yalotulia ndo ana kina kirefu. Ukiweka mguu lazima utazame.
Au sio? Sikia nikwambie, pigo kubwa ndo lenye kishindo. Niambie, unataka double kick au flying fish?
Chochote kitachokaa mbele yako ndo silaha yako.
Hatimaye mwenye shibe kamkumbuka mwenye njaa. Niambie, unataka kiungo gani kwenye mwili wake?
Nataka viungo vyake vyote vya Brother Sam uniletee, maana raha ya mziki ni sauti.
Ushakuona wapi maji ya bomba yanatoka bila kufunguliwa?
Unamaanisha nini?
Namaanisha vipaseli, yaani advance, toa mzigo, chimba niachie kazi.
Kuna mwanga alafu kuna mwangaza. Piga kazi.
Au sio yangu?
Vipi hapo bro?
Vipi vipi, toa hiyo misorombonyo nilokuagiza basi.
Yaani huwezi kuamini kuna vitu vinanichanganya sana akilini mwangu. Pale yani tangia mzee amekufa kila mtu anang'ang'ania mali.
Ah, kuna deki. Oh, yani nyinyi mnaisha vibaya, mnapukutika yani. Yaani kama mti wenye yani unapukuta, yani mti unaopukuta matawi. Sijui unanielewa? Ndio nyinyi.
Unamaanisha nini?
Oh, sijui mdogo wako, sijui kakako, hata siwaelewagi. Yule lango yule.
Atakuwa brother Sam.
Sio Sam, Sam mimi namfahamu, si familia yule nakutana naye sana.
Amekuja kasha hapo.
Huyo huyo mrefu hivi mwembamba.
Hapa nisipojiangalia mimi mwenyewe naenda.
Sio unatembea, afu mjanja na kuzidi maarifa yule dogo janja kabisa mshikadini. Funguka dogo, stuka, afu mjanja, mimi nakuaminia.
Nimeamini hata shetani alikuwa malaika. Usimkatie mtu tamaa, mtu anayepumua.
Au sio?
Najua cha kufanya.
Baridi.
Sasa big nisubirie hapa nikuletee mazaga hapo.
Baridi.
Utajua.
Familia inafarakana. Sio mkubwa sio mdogo, wanavimbia na vifua, vitimbwi, kejeli vipo. Wazazi wameacha pigo, elimu wameipa kisogo. Hey.
Mrs. Kisumu OG, mimi hapa. Oh. Baby, yani huko nyumbani sijui wanaishije, yani sijui wanapumulia vipi. Yaani sijui naona yani kama kila kitu jambo lote nimelimaliza, nimeliweza. Usiko unaniona mimi zuzuzuzu, sijui bebi wako Boni hii ya mtoto wa mjini ana mponda. Baby, nimemaliza kila kitu.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwani baby tuliongea nini jamani? Usiseme nini na watu tutakuwa tumemaliza kila kitu. Yenyewe baba.
Acha msiala. Ati
Baby jamani, usiseme nikija na watu tumemaliza kila kitu. Yaani huko nyumbani sijui wanaishije, sijui wanapumuaje. Kama nawaona hivi. Tumalize zetu hao tuondoke kwanza huku Uswahilini sikupendi, sikupendi.
wewe umekuja kunichora sio?
Baby, zenyewe hizi. Yaani nimetoka nyumbani ndo hizi hizi.
Zenyewe na mama chongo mimi haoni hati hizi unavyoona.
Baby, hivi kaka Samu mchawi.
Oya wekenge wa blue kama mmetumana mje mnichore.
Kisumu hizi zenyewe, yaani kwani kuna Kisumu
Zenyewe hizi hati hizi. Hizi hati hizi.
baby.
Oya, asa sikia, kama umetuma uje kunichora tembea.
Baby nisikize basi unajua.
Oya wekenge wa blue.
Baby, sasa kuna watu.
Wekenge wa blue. Tembea.
Oya tembea, ndakuharibia wewe, tembea. Oya, na oya kawaambia wafala wenzako, unasikia wewe? Kama unajua mchawi huko huko, umesikia nyie? Oya hizo ni hati hizo. Mtoto mchawi eti. Hati pana hati pale. Oya kama umekuja kuniharibia siku wewe.
Oh, kisa, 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 oh, kisa, kisa,
Sikiliza nikwambie, wanasema mzaa mzaa utumbua usaha.
Zamzaa utumbua usaa.
Haswa.
Na maisha ni dadangu, mbona sikuelewi?
Unielewe, utanielewa tu. Kimya kingi kina kishindo. Ndo maana hapa ndani siauoni mtu yoyote, kila mtu kaenda kwenye mambo yake.
Aha. Na kweli dadangu, kiza kikizidi ujue ndo panakaribia kukucha. Kwa hiyo tunafanyaje dadangu?
Kuna la kufanya tena hapo? Hivi jana si uliniona shangazi aliniita, kuna mambo alikuwa ananiambia.
Alikuwa anakuambia nini shangazi naye?
Alikuwa ananiambia hivi, hii nyumba hii inataka kuuzwa, alafu kuna kitu alikuwa ananiambia kwamba kaka Samu ndo anahusika na haya mambo yote, anataka kututoa kafara.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo nilivyokuambia. Ya Mungu, yaani hata sielewi. Kwa hiyo nini sasa? Ni mimi na wewe tuchangamke, maana hii nyumba ikiuzwa hii, si mimi na wewe tuna watoto, tutazalilika shogangu mjini hapa. Kwa cha kufanya, changamsha mguu wangu mguu wako, twende tukatafute haki zetu. Shangazi ndo ana suluhisho la mambo yote.
Na kweli dadangu, ndio maana juzi mtoto wangu alipokuwa anaumwa nilikuwa naambia hakuna hata anayenisaidia, wote wamekaa wananitolea macho. Hasa ile Janeti nalichukia.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo naona kama ndo kwa shangazi kuna suluhisho. Amka twende.
Ndio hivyo shoga, ngoja nichukue nguo.
Changamka.
kisa, kisa mali.
Wewe unajikutaga nani? Ukiwa mule ndani unajiona bi mzuri, si ndio? Eh? Umekuja mule ndani, umelitoa huko zozo lako lile kaka Sam. Unaona mnamuweza yeye, unaweza utatuweza na sisi, si ndio? Eh? Yaani unajikuta nani umemshauri shauri auze nyumba, unataka na sisi tukufuate wewe. Hilo haliwezekani shogangu, upo? Eh? Nakuuliza wewe.
Lakini tulia hapo hapo. Nani wifi yako?
Mwambie.
Una wifi humu ndani wewe?
Amtoe wapi?
Una wifi? Msubiri kwanza. Hivi hichi kijana ukijui hichi? Sasa mara mama hichi jamani.
Unajua picha ilikuwa inakuja chenyewe chenyewe. Siku ya msiba tunataka tumpe shangazi sikioni.
Dada jambazi hivi.
Kanajikuta ka Slay Queen yaka kana nguo, kumbe kamebeba nguo za ulisi. Na alikuwa anajiliza kweli ile siku ya msiba.
Likoje hili jamani? Muone na nywele zake.
Alafu unajua huyo alipokaa
Mkwenda huko.
kama yule jema aliye
Sinishike mimi. Likoje hili?
ulione libaya, toto chafu wewe.
Kwenda bwana wewe.
Dhulumati mkubwa wewe. Sura baya.
Shakuchoka humu ndani, muangalie sura yake.
Alafu ngoja kwanza. Tunasema tunaanza na nani? Na Janet. Haiwezekani. Tunaanza na huyu. Huyu hatuna ndugu kabisa, bora Janet tumeshia baba.
Hatujashia chochote.
Huyu anatangulia.
Wa kwanza.
Sasa subiri twende. Hamna muda wa kupoteza.
We Daniso, kwa hiyo umekosa sehemu za kukaa, umekuja ukaa hapa chooni? Makubwa. Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Kwa hiyo umekosa kazi za kufanya ukaamua ugeuze choo cha familia choo cha kulipia, si ndio? Hivi jamii inachukuliaje huko nje?
Kama una hela ondoka.
Hela niende wapi?
Mimi naingia chooni.
Oe, ondoka wewe. Ondoka. Kazi kujaza tu vyoo, mnakunya watoto ni ndani. Mzee ameacha mali kama hizi nishinde kujiongeza mimi mjinga.
Amani hakuna ndani ya familia, kila mtu anatuna nini utamwambia? Oh, kisa. Hey,
We mama wewe.
We vipi bwana, hebu Kitu gani?
We mama wewe. Zingatia yangu. We mama wewe, we mama wewe.
We kaka, hebu niache.
Hujui kusoma eti?
Hivyo Danizo una shida gani wewe? Sijui kusoma nishaona. Kwa hiyo aliyokuambia choo cha familia cha kulipia nani?
Ondoka kama una hela.
Hebu nipishe mwanangu.
We mama wewe. Nitamnyonga huyu mwanao.
Hebu jaribu uone. Hebu nipishe huko.
Wewe Wewe.
Mwache mtoto wangu.
Haya, ondoka na mtoto wako, kazi kujaza vyoo tu.
Mwangalie kwanza, uroho tu umemzidi.
Watoto wanakunya hao.
Mbaya.
Wanajaza tu vyoo humu ndani.
Ndio maana hufanikiwi kisa tamaa.
Mwenzetu una shida gani? Una tumbo la kuwala? Ah. Jamani, Danizo, kwani siku hizi madili ya kukaba hayatiki?
Kama una hela ondoka.
Hebu usinichanganye hapa, naondokaje kwa mfano? Yaani tulipia choo cha nyumbani kwetu, umevurugwa wewe. Udugu, Faraja. Faraja.
Kuna nini tena? Na wewe ndio ushaoga dakika mbili hizo.
Bora ingekuwa kuoga.
Wewe unataka kuoga na dada zako?
Bora angekuwa anataka kuoga, tungemuelewa.
Kama hamna hela muondoke.
Hebu usichanganye bwana.
Nzuri lakini.
Oya sisi.
Wewe unataka kusemaje? Haya marungu kama mwenyewe na amudu unachonga. Unasemaje?
Au si?
Ha? Haya niogee hapa nje, nikiogea hapa nje ukoo mzima mnapata laana.
Jichanganye nikupelekee moto hapa.
Na moto
Mimi nakulemba wewe.
Faraja kachanganyikiwa.
Wewe bangi unavutia pwani zinatokea mdomoni.
Mtoto laana suma ka wewe.
Wewe ondoka. Kazi kuogoga tu. Mnashindwa kuolewa.
Wanaelewa, kumbe wamechutuma visa Mzee Mponda
Jamani wewe Dani. Unaanza kututisha kutoka nyumbani kwa amani.
Oya, beba sadaka ondoke. Ondoka.
We Mponda kuacha misingi mizuri, familia imegeuka ubaduli, maisha ya sasa tofauti na ya jana, visa mikasa mpaka kutukana na oh.
Sasa pigo gani hizo mikitambo na kusubiria hapa utokee?
Samani Kachale, kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani mara moja, niambie.
Baridi, nimekuitia mchongo mmoja. Unajua familia mzee Mponda?
Ah, ya mzee Mponda pale naipata.
Sasa ile familia ina migogoro kuhusu ile nyumba. Afu kila mmoja anaitolea macho yani. Sasa kabla hajastoka nitaka ukajitongozeshe kwa kasha.
Nitaweza kweli kujitongozesha pale?
Hii, we vipi? Yaani mchongo mdogo tumepiga michongo mingapi afu umetoboa wewe kushinde kasha. Afu kwenye maisha yangu neno kushindwa toa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sharti langu hilo moja.
Sharti gani?
Kachale, Kachale, ikitokea tumefanikiwa hilo dili ukanizingua, hatutaelewana.
Asante kuzingua vipi? Nishakwambia ukifanikisha mchongo 50-50, au sio?
Sawa, nimekuelewa. Nitakuzalilisha. Mimi naenda.
Baridi.
Shoga, mtu mwenyewe mbona hafiki?
Wewe.
Ah, bwana, nishachoka.
Faraja, sikiliza. Wewe huyu anakuja.
Bwana, hata kama subira uvuta elimu zako ile yangu ishachoka.
Faraja, mambo mazuri hayataki haraka, lakini wewe una shida gani?
Sasa mbona hafiki?
Wewe anafika. Sikiliza nikwambie. Huyu Rukia shoga yangu mimi. Mwanangu sana, udugu wangu mimi, unamjua. Kale katoto unajua yani kana hilo zuzu lake nyumbani. Kama usio kawaza zuzu ameliteneza. Yuko vizuri wewe yule. Yaani yule ukimuona usio kawaza mdogo, yani umbo, ana vitu vikubwa.
Shogasti ni kukutwisha utoboi. Ufiki kokote. Sisi tunaelewana? Ana hivyo vitu. Emka kwa kutulia.
Nimefika muda.
Umetuweka shoga, acha tu.
Unajua tena nilikuwa naliendelea zuzu langu chakula.
Umesikia?
Siwezi nikaja bila kumpikia. Ila tu cha muhimu tu nyie kama mpo tayari twendeni. Maana huyo mtaalamu ana mambo. Ila zuzu langu mwenyewe juju moja tu. Mwenyewe amekaa. Kwa hiyo msiofu kabisa.
Kadada kachawi haka.
Kama mpo tayari twendeni. Kakavu. Kakavu. Mjini hapa. Twendeni.
Familia imegeuka ubaduli, maisha ya sasa tofauti na ya jana.
Wadada wembamba wachawi ndio hii.
Visa mikasa mpaka kutukana,